Ae koko mama.
Awe
Ae, ae, ae koko mama.
kakumama, kakumama,
Ae koko mama.
mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we, koku mama.
Ae, ae, ae koko mama.
Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda. Wivu ndo mapenzi, mwenzenu minakonda. Nga, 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 nga. Aye moyo, aye moyo nalila kokue. Ni mwanamke wa pekee, moyo wangu umekuchagua, tena mlimbwende.
Alafu wewe unaonekana una vituko sana. Alafu ni mgeni hapa kijijini, sijakuona mara kwa mara sana hapa.
Mimi vituko mimi kwangu kawaida. Alafu mbona mimi si mgeni sana?
Kwa hilo swala lako la mashamba, ukihitaji shamba, wewe nitafute. Mimi ndio dalali makini hapa kijijini. Yaani kila familia ya hapa kijijini ukiuliza tu Kakaku wananifahamu vizuri. Kwa hiyo wewe ukitaka shamba, chochote unachokitaka, wewe nitafute mimi.
Kwa hiyo mimi naweza kupata shamba hapa.
Yaani shamba ni sekunde tu unalipata. Mimi kila mwanakijiji hapa namfahamu na anamiliki nini. Kwa hiyo usiwe na wasi. Wewe andaa tu pesa yako, nitafute, shamba unalipata.
Kwa sasa nikutafutie lini?
Wewe tu, mimi nipo muda wote.
Yaani mimi nikipata shamba nitafurahi sana. Kwa sababu yani unajua maana kurudi huku nimechoka maisha ya kule.
Basi hilo ondoa shaka, we nitafute.
Sasa nitakupataje?
Yaani unauliza tena kunipata vipi? Wakati mimi nimeshakwambia mimi ni maarufu hapa kijijini, kila mtu ananijua. Lakini usijali. Pale unapokaa pale, unakaa na utaona vijana wawili hivi. Kuna mmoja mfupi mfupi hivi, mwingine mrefu mrefu hivi. Kama machatu fulani hivi, yani kama mnazo. Mmoja wao anaitwa Memba, mwingine anaitwa Mpizo. Kwa wale ukiwauliza tu namtafuta Kakaku, wanapajua mpaka nyumbani kwangu watakuleta. Lakini sasa ninachokuomba, kama utanikosa ukaenda kuwauliza wale, usiwaambie kuhusu shamba. Maana ukiwaambia tu kuhusu shamba, watataka wao ndio waende kudalalia. Wale ni marafiki zangu tu, yani tunacheka, tunaongea, lakini moyoni humu, yani moyoni ukiwafunua, yani kama wana chuki fulani hivi. Alafu hilo sitakuwa ni swala la pesa, kwa watataka hizo pesa wajivutie wao. Ndio maana nimekwambia usiwaambie, sawa? Wewe waambie tu namtafuta Kakaku, imeisha hiyo.
Basi sawa, mimi nitakutafuta.
Haya. Sawa?
Haya, nitakutafuta bwana.
Bwana. Unipe hiyo hiyo kazi.
Ah, sawa.
Usiache bwana.
Haya.
Naitegemea hiyo.
Jamani.
Mume wangu, leo naomba unipigie hadithi nzuri.
Yaani kuhusu hadithi? Yaani hapa ni sawa unauliza makofi polisi.
Kweli.
Yaani kwa sisi watoto ambao tumezaliwa miaka ya 90 90 hapa, tumekaa sana na kina babu, tofauti na nyie watoto wa 2000 na kitu hapa.
Bwana, ndo nataka unihadithie sasa nzuri kuliko zote.
Haya, ngoja nikuhadithie hadithi yangu moja alinihadithiaga babu.
Japo sijui alikuwa anataka nijifunze nini, lakini alinihadisia tu. Aliniambia kuwa hapo zamani kulikuwa na mbaba mmoja ambaye alitafuta mtoto kwa muda mrefu sana yeye na mke wake, lakini hawakufanikiwa kupata. Basi waliamua kumuomba Mungu.
Mume wangu,
Nini tena?
nataka nikakojoe.
Yaani na wewe unavyopenda kukojoa. Maana ile mikojo inanuka nuka kule ya kwako ile.
Labda kwetu wote.
Ni ya kwetu wote na nani?
Si mimi na
Mimi nakunywa maji mengi hivi ndio nikojoe mikojo inanuka. Ile ya kwako.
bwana. Dakika moja.
Mkojo unakubana bana wewe mwanamke wewe.
Bwana.
Kila mara tu kukojoa kukojoa, mwisho wa siku hicho choo na chenyewe ukijaze mkojo wewe. Wanawake bwana. Wewe nini wewe?
Mungu wangu.
Huo ni utoto huo unaoleta wewe. Nakwambia tena ni utoto huo.
Kumbe unanipenda mume wangu. Nilikuwa nakutania bana.
Unanitania mi babu yako mimi. Kione kule.
Nisubiri basi.
Yaani mwanangu mimi nataka nikupe madili, nikupa dili yangu inaenda kama hivi. Lakini sasa hivi umekuwa kama mtoto wa kike unajifungia ndani muda wote.
Ah, brother, unazingua.
Ah, yaani umekuwa mpuuzi.
Wewe ndo tabia zako sasa.
Alafu umesikia nikwambie kitu tena. Wewe bwana siku hizi umekuwa mzembe mzembe kwa sababu wewe nikikupa dili sasa hivi nitakusikia. Wewe nini bwana wewe tulia kwanza hapo kuna nini huku?
Oh, unasikia harufu kweli?
Yaani wewe kweli mwewe ukishenzi rafiki yangu. Wa harufu atusikii. Harufu tunanusa hivi.
Ah, kumbe inanusa.
Alafu kwambie kitu hapo kwa kina Roda. Sasa sikia, mdogo mdogo kama wezi. Yaani kama wezi ile. Uongo mwingi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Asante.
Ngoja nachukua mjambo. Sawa.
Dada Roda hiyo.
Weka huko kidogo mkae. Karibuni.
Asante.
Mbona leo kwangu mapema jamani?
Ah, tumetoka mbali na mwenzangu. Kuna taarifa tumezisikia, ndio tumeamua kukuletea.
Taarifa gani hizo?
Yaani hapa tulipo, yaani tumechoka maana makoo yote yamekauka. Tungepata kwanza maji. Ah, ingekuwa imetulia kweli.
Hata chakula.
Yaani nyewe mna masihara. Kwa mnabishana vitu vidogo tu. Haya, ngoja niwapakulie.
Sawa?
Haya, sasa chakula hiki hapa. Lakini sasa mboga hamna.
Hivyo hivyo hapa sisi tunapiga hii, tunapiga haina shida.
Hata kisau.
Napiga hii.
Imeisha.
Amna ukoko?
Ndio unajifanya. Bora ule kwanza wewe tumalize. Kuna bwana.
Eti amna ukoko.
Lakini sasa mnakula iko chakula. Ole wenu msinipe hizo taarifa.
Alafu anakupa ngoja tushibe kwanza.
Ahe koko mama.
Awe
Ahe, ahe, ahe koko mama.
kakumama, kakumama,
Ahe koko mama.
mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we.
Ahe, ahe, ahe koko mama.
Ah, kumbe uko hapa. Nini sasa umejinunisha jamani? Eh? Mke wangu. Nini kujinunisha kote huko?
Kwani umechelewa?
Jamani. Wewe uliniambia nikakuchumie mua lakini. Eh?
Kuchukua mwendo muda wote mimi nakusubiri wewe. Sio uko unafanya nini huko?
Ah, mke wangu, mashamba ya miwa si hatuna. Mimi nilikuwa huko bondeni huko nimeona shamba la mtu la miwa, nimeingia nimekata. Nimeona nikuletee mke wangu ufurahi. Haya, chukua. Chukua sasa.
Kama ngine kadogo.
Umeanza mke wangu. Inabidi ujifunze kusema asante kwa kila kitu unachopewa. Sasa nisingeleta hata huo mdogo, wewe unafikiri ungekuwa na mua wewe hapa?
Basi asante mume wangu.
Eh, hivyo ndio unatakiwa kusema. Sio tu kamua kenyewe kadogo.
Basi basi.
Haya,
Mume wangu unajua nini? Yaani siku ya ndoa yetu. Nitakachokifanya
Utafanya
tacheza.
Huko kucheza kwenyewe unaweza, utachezaje?
Shika.
Sasa hivyo jamani, mimi sasa nitachokifanya kwanza na kubeba. Umeona? Kuja kwanza. Mimi nakubeba hivi, si umeona sasa hivi? Pale ma DJ wanaendelea kusema mambo yao pale. Mimi huku kwa misifa sasa ili niwashtue kwanza watu, si unajua? Najifanya kama nakudondosha nini sasa?
Naki bwana.
Acha uoga na kudondosha kweli siku hiyo, afu najifanya ni bahati mbaya.
Bwana.
Na una kilo mke wangu. Na inabidi upunguze hizo kilo. Eh? Kama kitu kinaniuma hapa.
Nini tena mume wangu?
Sijui.
Umefanyaje? Eh? Mume wangu nini?
Kinaniuma.
Hey, Mungu. Mungu nini Mungu?
Nakufa.
Sana. Sana ya amani Mungu. Mungu jikaze. Jikaze. Sana. Mungu. Jikaze basi. Sana. Sana.
Nakufa mke wangu.
Mungu Sana.
Vipi? Wiko nini? Nyanyuka basi tupeleke nyumbani. Jikaze naye mtoto wa kiume bwana. Wewe unalia nini? Mnyanyuke tumpeleke nyumbani. Kwani kapatwa na nini? Kapatwa na nini kwani? Kwani imeakuaje? Pole.
Toka. Hadi mimi.
Basi.
Bana, usikufa.
Mke wangu sema kweli.
Pole Mungu wangu, tafanyaje? Mungu wangu, basi jikaze.
Nimelipiza sasa. Eh. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu eh. Mm.
Sicheki, usinicheke.
Ngoja niondoke zangu mimi.
Uye mama we, mama we, koko mama. Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi, usiombe likazama.
Hizi nywele zako zinanisumbua.
Ndefu sana eh?
Ndefu kama nini?
Nimelisi nywele za baba yangu. Baba yangu ana nywele ndefu kweli.
Wewe. Bora tangu angekuwa nazo mama yako, sete?
Kweli lakini
Mama yako naye nywele zake.
mamangu vipilipili. Baba ana nywele laini, hata akinyoa leo kesho zimejaa.
Mambo zenu.
Safi, karibu.
Asante, naona mnasukana.
Nakwambia, yani nataka nimalize hapa ndo nije huko kwako. Huyo mgonjwa anaendeleaje?
Kuna mgonjwa sasa alikuwa anatuektia.
Sikuelewi, unajua?
Shoga yangu, tumepata tabu ya bure. Haumwi, hafanyi chochote. Si alikuwa anadanganya tu.
Kweli mapenzi uchizi. Yaani kwa ile ekaeka yote ya jana.
Mama, kunitia pressure kule, kumbe eti anatania.
Mimi hata siamini.
Kanichefua.
Mbona pole?
Afadhali nimwakuta. Hivi nyinyi wakunisambazia mimi taarifa mbaya kwenye hichi kijiji? Eh? Mimi nilikuwa mjini, natembea na wanaume wengi. Na ukimwi. Haya. Huo ukimwi mmenipa nyie? Au wanaume mmenitafutia nyie? Naongea na wewe Koku wewe. Wewe hapo.
Tena bibi Habi, naona unanijia juu kama moto wa kifuu, alafu unajitia uchizi bila kujua kama michizi la kimataifa. Na hakikisha taarifa unazoziongea hapa ziwe zina ukweli. Haya, mimi nimeongea wapi? Nimeongea wapi na kuuliza?
Aha. Na wala kina memba na Mpizo, nani aliambia kama si wewe? Eh?
Shoga yangu, ina maana wewe miaka yote uliishi hapa kijijini hujajua kama wale ni mataila? Alafu na siku zote wago unakuja taratibu, umeona tusije tukaumizana bure kwa mambo ya kijinga. Hebu nikae zangu.
Yaani shogangu, kama wale watu wajui, na kama kuna kitu wanakitaka kutoka kwako utaambiwa mengi. We subiri tu uone. Yaani wale hapa kijijini tunawaita machawa. Kijiji kizima hapa wanawajua. Kwa kuwa we mgeni labda.
Ina maana umenidanganya.
Tumetumia nguvu nyingi sana kuanzisha genge letu, ila naona tushaanza kutegeana tegeana. Na ni mazoea, na mazoea hujenga tabia.
Kila kitu kimoja memba. Kwa nini unazunguka zunguka kati mtu mwenyewe yuko hapa hapa? Eh? Huyu kakaku ndiye mvivu wa kwenda zamu. Biashara ya kote wote, lakini sisi kila siku tunaenda sisi. Lakini mwenzetu muda wote uko busy na mke wako. Kwani sasa tuna majukumu mengine?
Alafu Mpizo, nilishakwambia habari za mimi na mke wangu sitaki kuzungumzia hapa. Mbona mimi najua mambo yako mengi tu na sizungumzi. Alafu memba, kama tutaendelea hivi kila siku kujadili mambo ya mimi na mke wangu, mimi nitajitoa ujue kwenye hiki kikundi.
Wewe jitoe tu bwana.
Sio ugomvi kakaku. Na wewe unaenda hata siku moja moja tu. Eh? Sio kila siku mimi na Mpizo. Kwani wewe nani?
Wewe unamfuga huyu.
Afadhali nimekuta wote hapa wawili. Hasa wewe hapo. Wewe umeenda kumwambia nini rafiki yangu?
Wewe tulia, tulia basi. Wewe nitakuja nikupige wewe. Nini nakukataza kila siku? Na wewe umemfanya nini huyu?
Nini sasa? Nini? Mimi sijui.
Kaka, kunaona mambo gani sasa? Eh? Mambo gani utufanyia haya? Umetuita mwenyewe afu kama unakuja kutuletea mambo ya aibu, tuondoke bwana.
Wewe nitakuja nikupige sawa?
Yaani ongea na rafiki zako wamezidi sana umbea. Hasa hichi hapo kiona kifupi.
Tutakutana. Tutakutana.
Mambo ya kuniaibisha nitakuja nikung'oe hicho kichwa. Kione kule. Mwanamke unapigana na wanaume, huoni hata aibu?
Kaku mama, kaku mama,
Ahe, ahe, koko mama.
mama kaku, Koko mama, uye mama we, mama we, koko mama,
Ujue mke wangu, katika haya maisha kuna vitu unaweza ukavifanya vikakupa umaarufu mkubwa usiokuwa na thamani. Kwa mfano, ukiwa mlevi au mgomvi. Wewe na mimi tunaishi hapa pamoja, hivyo ni jukumu letu tulindiane heshima. Ukiharibu wewe hapa kijijini, watasema ni mme wake huyo. Hivyo hivyo hata mimi nikiharibu, watasema ni wewe. Watu wananongwa, mke wangu. Hivi mke wangu, kwa nini unapenda kutumia mwili zaidi kuliko akili? Kwani wewe kila mtu akikuuzi hapa kijijini lazima mpigane? Eh? Mtu amekuuzi, mtafute kistaarabu, mzungumze. Ukiona hataki kuzungumza, tafuta hata wazee wa busara, mnaongea, mnatatua jambo lenu. Swala lenu linaisha kwa amani. Sasa wewe mpaka mnapigana, mwisho wa siku wakuchoke wewe, waje wakuue wewe, ndio unachotaka.
Waniue mimi sijaona, labda mimi ni waue wao, na ikitokea nimeua, si utakuja kuniona gerezani mume wangu?
Alafu ujue mimi siko kwenye utani. Mimi niko najaribu kukuelekeza ni namna gani tunaweza tukaishi hapa kijijini kwa upendo na kila mtu. Hivi unapigana pigana, mimi unanidhalilisha na kuwa sipendi. Si unanielewa?
Asa alikuwepo kwenye utani nani? Mimi mwenyewe sipo kwenye utani. Mimi napendaga mambo yangu yaende hivi, na yeyote atakayenikwamisha mimi, jua nakula naye sahani hii moja, au unasemaje?
Ah. Kwa hiyo unajiona una nguvu sana, si ndio? Unahisi sasa unaweza ukapigana hadi na mimi, si ndio?
Ndio.
Sihitaji ugomvi wowote na wewe, ila ole wako.
Shaka siwezi kataa mume wangu, ila ngoja nimwandalie chakula, peleka huko huko ndani.
koko mama. Unachokifanya ni kuumiza moyo wangu, unayoyafanya ni kuvunja moyo wangu.
Mume wangu,
Unasemaje?
ndio umesusa kula?
Sasa kina umuhimu gani hicho chakula? Mtu ambaye nakuelekeza vitu vya maana unanijibu unavyojisikia wewe. Mume wangu umesusa kula. Wewe mimi nakuelekeza nini unanipandia sauti? Sasa hicho chakula chako kina faida gani? Si bora tu nisile sasa.
Sio hivyo mume wangu, ila si unakumbuka ushawahi kuniambia kuwa maugomvi yetu mengine yasiingiliane na mambo yetu ya kifamilia, au umekula huko ulipotoka?
Nimekula kwa kina nani? Alafu nishakwambia sitaki kunishukushuku mimi. Si umenielewa? Mambo ya kifamilia, wewe unajua mambo ya kifamilia wewe? Familia ni baba, mama na mtoto. Na mimi ni mwanaume, unavyonizalilisha huko mtaani unapigana na watu sijui ni nini, ndio familia hiyo.
Basi mume wangu, naomba nisamehe. Ni kweli nimekukosea, naomba nisamehe, na kuanzia leo mtu yeyote atakayenikera, haki ya Mungu sipigani, nakuja kukwambia wewe tu mume wangu. Niamini kweli mume wangu,
Yaani kama kweli vile haki ya Mungu.
kweli.
Na ukipigana nikufanye nini?
Pigani.
Chagua adhabu. Nikufanye nini?
Nipige.
Nikupige. Sasa mimi naweza nikapigana na bondia? Wewe si umejinadi mwenyewe kwamba wewe unaweza kupigana na mimi, si wewe?
Nimesema tu nisiweze kupigana naye bwana.
Haya bwana.
Kwa ulikuwa unaongea.
Samahani mume wangu. Limenitoka tu.
Haya. Mimi ameisha.
Kweli.
Sasa niwe na kinyongo na wewe mke wangu ambaye tunalala wote hapa ukinizuru. Mimi kwangu yalishaisha.
Basi naomba ule mume wangu.
Mwanamke wewe. Kwa hiyo umeona mimi wakunilisha mikate na wali bila mboga sasa hivi?
Nilipika muda ule.
Kwa hiyo umeona uzurule huko, ufanye mambo yako huko. Mume wangu yule hana shida. Anakula tu yule yule. Anakula tu nikimwekea mikate, nikimwekea wali anakula tu. Sifa. Kwa hiyo ndo unaniletea hivi mke wangu.
Hamna mume wangu. Kula tu siku ya leo. Kesho nitapika mboga nzuri hiyo unayoipendaga. Naomba ule, nikulishe. Si.
Shida yako ni kushushue, uchukie basi. Sasa kuna mtu unafikia hapendi kulishwa.
Kumbe una njaa, mikwala mingi. Aya, kula.
Na unavyoniwekea kidogo mke wangu, utafikiri tumekodi.
Kizuri. Aya.
Mke wangu.
Si unataka kingi mume wangu jamani.
Haya, sasa wale huyu kasi mimi hapo wewe. Mke wangu hivyo mke wangu. Sasa
Mume wangu umesema unataka kushiba, sina maana kulisha haraka haraka.
inaonyesha sababu huku nipaliwa humu mke wangu hapa. Nimesabura hapa.
Basi, pole.
Na mimi basi toa hiyo kanga tuwale bwana.
Nakuona cheupe mwenyewe wa kakako.
Nipo.
Naona mama kututembelea ofisini leo.
Ila shem, tuachane na hayo. Huyu mwenzio yuko wapi?
Aminaga anakuja nyumbani, ina maana hajafika.
Nyumbani? Kwani ametoka hapa muda gani?
Kama masaa mawili yamepita.
Masaa mawili yaliyopita. Na kati ya masaa mawili singekuwa kashafika nyumbani. Sasa atakuwa kaenda wapi?
Lakini shemeji, hayo zama za kuanza kutafutana na tochi, mbona zishapitwa na wakati? Kwa nini usingempigia simu?
Yaani shemu wangu mpaka nimefika hapa. Simu hii hapa ameisahau nyumbani. Nikaona bora nimletee hapa kazini. Unanicheka. Kwa hiyo hichi ninachoongea hapa ni cha kipumbavu. Au ndo lengo lenu nyewe? Asahau simu ili akafanye mambo yake. Si ndio maana yake unamfichia makucha eh?
Mimi simfichi chochote shemeji yangu. Namna chochote ninachokijua mimi. Umeelewa vizuri? Kama una wivu sana, kwa nini usingemjengea banda pale nyumbani ukawa unamfuga kama kuku unamuona muda wote? Na alafu kingine, natamani alale huko huko alipo tena.
Shem, naona sasa unavuka mipaka. Mipaka yako naona inapitiliza sasa. Naona unajitia uchizi, mimi mwenye chizi zaidi yako, kwa sababu dawa ya kunywa nishaoga na ya kuoga nishakunywa. Na kwa taarifa yako, hapa atarudi. Yaani atazunguka kote. Kwa kweli kifaranga atarudi bandani. Mimi ndo tetea upo. Na unachonificha nitakijua.
Sasa kama ulikuwa unajua yote anaweza karudi nyumbani, sasa kuna haja kusumbua watu hapa. Alafu ukija hapa huna nidhamu. Mimi sio mume wako. Mimi sio mtu wa kunifokea. Umeelewa vizuri?
Sasa naenda huko kwa huyo mjinga mwenzako. Ila wale wako ipo jikoni. Subiri uone.
Ahe koko mama. Ahe, ahe, ahe koko mama. Ahe.
Shoga, mbona haya hivyo wapi?
Rafiki yangu, yani hapa akili yangu yote namwaza mume wangu. Vipi hujanionea kulipotoka?
Shoga, mume wako si umsubiri nyumbani. Wanaume siku hizi hawachungwi shoga yangu.
Hawachungwi. Yaani nimetoka gengeni kwake nimeambiwa hayupo, ametoka muda mrefu sana. Wewe unafikiri sasa hivi atakuwa wapi?
Hilo nalo neno. Ila kuna siku nimemuona na Loda.
Loda?
Ndio Loda.
Ina maana Loda huyu ananichukulia mimi mume wangu, si ndio?
Mimi sijasema hivyo, maana nyie hamchelewi. Kesho na kesho kutwa, oh, Suzana ndo mbea aka.
Kwa hiyo wewe upo upande wa Loda. Unachokuwa upande kwa mimi rafiki yako, unamtetea Loda, si ndio?
Sio kwamba namtetea, hamchelewi nyie jamani, mimi nawajua. Mimi sikusema hata kwa ubaya.
Aha, sasa leo ndo atajua wajui. Yaani leo atajua kama mwenyewe pia ni mtoto wa mjini kama yeye alivyo. Alafu mume anauma. Si ana maziwa atampa. Nimefunda nimefundika bibi. Twende kwa hiyo Roda.
Mimi tena.
Shoga tunaenda. Shoga twende tunachelewa.
Mwenzenu minakonda. Nga, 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 nga. Aye moyo, aye moyo nalila kokue. Ni mwanamke wa pekee, moyo wangu umekuchagua, tena mlimbwende kupika chakula vizuri
Karibuni. Leo umekuja kunitembelea Koku Suzana. Karibuni.
Karibuni Koku Suzana, leo umekuja kunitembelea marafiki zangu. Mshenzi wewe kama mtu vilikuwa ni kishetani. Haya, mume wangu nimemkuta.
Mume wako? Sasa mume wako kwangu aje kufuata nini?
Alichokifuata kule vichakani ndio kakifuata hapa. Bibi, mume wangu nimemkuta, naomba mtoe humo ndani.
Mbona siwaelewi?
Shoga, usijifanye uelewi. Ingia ndani, toa mume wa mtu. Wewe unaiba mume wa mtu unakuja unakuwa mkali.
Subiri. Ataelewa tu. Maana ndimu na limao ugwadu ule ule. Subiri nimuoneshe kazi mpumbavu. Hapo kwa
Jamani, kwani vipi?
nitaingia nakwambia.
We Koku, Koku. Hebu acha kwanza. Jamani. We Koku. We Koku, Koku.
Nakwambia naingia Ngoja nijua wewe.
Koku, Koku, Koku. Koku, kwanza. We Roda. Jamani. Nyie. Koku, Koku, Koku.
Nakwambia hivi, endelea kukaa na mume wangu.
Utagombana na marafiki wote,
Yaani iko siku nikukamata wewe, nitakufanya kitu kibaya nakwambia.
utagombana na ndugu wote. Koku, mbona nikikufundisha unasema umeelewa? Unanidhalilisha kwa ndugu, unatia doa. Maneno ya kuambiwa changanya na yako, fanyia kazi, usikurupuke bule, utapata.
Ehe, haya toka lini ukaanza kupika wewe?
Nimeanza leo kwa sababu nimefika hapa sijakukuta na mimi njaa inaniuma. Alafu wewe mwanamke unachokitafuta nakwambia iko siku utakipata wewe. Mimi nafanya kazi ngumu ngumu huko narudi hapa nyumbani, wewe unazurura zurura kwa vimada vyako, si ndio?
Aha, ndio unavyojitetea eh? Na hupati sababu yote kwangu. Subiri dakika moja.
Hivi wewe mwanamke ukoje wewe? Alafu naona sasa mazoea yangu yameniponza.
Hichi hapa. Nakuuliza hichi hapo nini?
Sasa mke wangu, wewe unafikiri mimi ningejuaje kwamba wewe umeshapika? Hata sufuria la ukoko hamna hapa. Mimi unafikiri ningeota? Ningeota au cha jana hiki?
Cha jana? Cha jana wewe mwanaume usinichokoze tena na kuona na kutafuta sababu kwa shari. Kwa taarifa yako chakula ni cha leo. Na kwa nini unaharibu unga mara mbili mbili?
Alafu sikia wewe mwanamke nikwambie sawa? Usinifokee fokee hivyo mimi wewe, sawa? Sitaki ujinga wako. Nahisi umenizoea kijinga sana wewe mwanamke.
He? Yaani wewe ndio umenizoea mume wangu na kuona tu yaani jinsi ulivyonizoea.
Kwa hiyo unanipandishia sauti, si ndio?
Sio nakupandishia na kuambia kwa nini unaharibu unga mara mbili?
Huo unga umenunua wewe. Alafu wewe mazoea yako hayo nimeshakwambia sitaki mazoea yako mimi, umenielewa?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa gengeni.
Ha, gengeni. Wakati nimekuja gengeni kwako sijakukuta. Na wewe nimeambiwa umetoka muda mrefu sana. Usinichanganye mwanaume, ulikuwa wapi?
We tangu lini unanifuatafuata mimi? Wewe unaacha kufanya kazi zako hapa, kumwandalia mume wako, kufagia fagia hapa, kufanya mazingira yawe safi, unanifuatafuata mimi. Wewe umekuwa nani? Unanifuatafuata kama mgongo wa kobe.
Wewe ni mume wangu na naulu nifanye chochote kile. Nakwambia hivi, Lale ni nani kwako?
Huyo Roda wewe ndio umemsema mimi.
Wewe.
Koku.
Lale ni nani?
Koku. Nimekuwa niachie huko Koku, nitakuja wewe. Wewe. Ukirudia tena kunishikashika kama hivi, nitakuja nikupige wewe. Umenielewa? Sitaki mimi saizi kuanza kuzunguka zunguka serikali za vijiji, sio za mitaa, kutatua kesi zako wewe. Si umenielewa? Yaani huna hata wasiwasi kwamba huyu unayemshika hapa ni mume wako, unanikabakaba hivi. We, ukirudia tena nitakuja nikufanye kitu mbaya wewe. Pumbavu muone kule.
Mume wangu.
We, mme wangu.
Ungekuwa unajua mimi mume wako usingeongea kama ulivyoongea hapa. Kione kule. Huna hata aibu. Kwenda ndani.
Namsubiri tu hapa kakako akifika namwacha gengeni, maana leo ni zamu yake. Akifika tu mimi nitakuja hapa. Haya, poa, baadaye. Vipi na ndugu yangu, unaenda wapi?
Sinaingia dukani, wewe unaona naenda wapi?
Yaani nyumbani hapa kaliki umeamua kuja kulia chakula huku gengeni, si ndio hivyo?
Ah, yaani mpizo wanawake wengine wanaboa, we acha tu. Au wewe umemwambia nini shemeji yako alivyokuja huko?
Mimi nitamwambia nini mke wako? Lakini kakako mimi nakwambia kila siku. Mwanamke sio kumweka kila kitu wazi. Mimi kuna mzee mmoja asha kuniambiaga, wanawake ni watu wa kudanganya danganywa tu. Hata kurudi, hata ratiba za nyumbani pale usizipange ratiba maalum. Siku nyingine urudi saa 12, siku nyingine urudi saa 2, siku nyingine urudi saa 3. Ukitaka kupatia zaidi, siku nyingine rudi asubuhi. Mwanamke anakuwa akuzoea, afu akupandi kichwani kama hivyo. Alafu kingine, leo unajua kabisa leo ni zamu yako wewe kuja kukaa gengeni. Umeganda huko umejigandisha. Saa hizi ndio unakuja na ugali wako unazuga kwamba mke wako umevugana na mke wako. Bwana, mimi nakuacha hapa. Kuwa makini. Sasa sio unakuja hapa mke wako anachukua chukua nena bure bure hapa. Sio kwa msingi hapa. Maana wewe ushatekwa na mapenzi. Boya wewe.
Ah, poa.
Kaoge, unitolee jasho la huyo mwanalamu wako.
Siendi, niache nipumzike mimi sasa hivi.
Aha. Na kama uendi, Roda ni nani kwako?
Alafu Koku, nishakwambia mimi sitaki kuzungumzia vitu ambavyo sivifahamu. Roda, mi Roda namjulia wapi?
Mimi rafiki yangu Suzana hawezi kunidanganya hata siku hii moja. Hawezi kunidanganya kabisa.
Yaani mke wangu, wewe kwa akili zako unamsikiliza Suzana? Hivi wewe unaona Suzana ana akili timamu yule? Alafu mke wangu, nilikwambia siku zote uwe unajaribu kuongea na wanawake ambao wameolewa. Kidogo mtashauriana vitu vya maana kuhusu wanaume. Wewe unaongea na Suzana, atakushauri nini yule na hajaolewa? Mwisho wa siku uachike uwe kama yeye. Ana tabia mbaya, ndo maana haolewi. Alafu nikikukuta unaongea na huyo Suzana wako huyo, ole wako. Takuongezea mke wa pili mimi.
What? Tena jichanganye. Eti nitakuongezea mke. Ataishi wapi?
Hapa nitamuweka. Kwani hapa nyumbani kwako hapa? Si umekuja tu hata wewe mwenyewe. Ulivyokuja wewe na huyo mke mwingine ndo atakuja hivyo hivyo. Kione kule.
Sasa jichanganye, mlete hapa. Kama hujamkuta nimemuua afu nikamzika humo ndani. Afu na kingine, wewe huna uwezo wa kuniacha mimi. Labda nitake mwenyewe.
Maneno tu hayo. Maneno ya mkosaji hayo. Alafu siku zote kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Kione kule. Hebu nipe shuka huko. Nipe shuka hiyo. Alafu basi shika shuka lako. Suzana. Ehe. Afadhali nimekuona we mwanamke. Kwanza huko utokako kwema?
Kwema shemeji.
Ah. Yaani nauliza mama, baba, wote wazima.
Wanaendelea vizuri tu shemeji yangu.
Hivi we Suzi, unanitaka eh?
Kivipi?
Ah, nakuuliza unanitaka?
Sasa mimi naanzaje kukutaka wewe shemeji yangu jamani?
Maana nakuonaona mwanamke. Na unaona hizo dalili. Kama unanitaka vile, sema mama kama unanitaka.
Mimi sikutaki wala sikuhitaji. Naanzaje?
Sasa kama hunitaki, kilichokutoa wewe hapa fyatu fyatu mpaka kwa mke wangu, eti kumwambia mimi umenikuta vichakani.
Aku, mimi sijasema hivyo.
Wewe unaona hii sura ya vichakani shemu wangu? Sinakuuliza wewe.
Sikuelewa hata unaongelea nini.
Labda nikwambie kitu usichokijua wewe mwanamke, sawa?
Mimi mke wangu nampenda.
Kwa hiyo
Nampenda mke wangu, alafu nimempata kwa shida. Kwa hiyo sitaki wewe upite kama ibilisi ukifikiri mimi nitamkosa mke wangu, hilo sahau. Alafu hicho kimdomo mdomo chako wewe mwanamke wewe, iko siku nitakuja nikuonyeshe kazi. Kione kule. Usiniangalie hivyo wewe. Unamwangalia angalia nani? Unikome.
We Koku. Wewe. We Koku. We Koku we. Hebu amka bwana.
Ah, rafiki yangu, karibu.
Oh, rafiki yangu huyo karibu. Hivi we Koku, masuala yangu mimi na wewe kwenda kumwambia mume wako ndo nini?
Rafiki yangu, si nilimuuliza tu kwa uzuri, hata sio kwa ubaya.
Kwa uzuri, kwa ubaya, mimi wewe na mume wako vinahusiana nini? Ndo haya yani niliyokataa siku zile. Nilisema mimi masuala umbea umbea sitaki. Sasa kuanzia leo urafiki mimi na wewe basi tufute.
Jamani. Sasa kitu kidogo kama hichi si tungeelewana tu, lakini kimezua kitu kingine jamani. Sasa mimi kosa langu hapo ni
Kwa hiki ambacho mmekiongea, mimi naona kiko sawa. Ila tu niwaombe kitu kimoja. Tu tunachanga shilingi 2,000 tu kila mtu kutokana na hali ya uchumi tulionayo. Au unasemaje memba?
Sawa, sijui wewe kakako hapo unasemaje?
Mimi naona ni sawa. Ila kwenye swala la kutunza hizo pesa naomba niwe na hifadhi mimi, kwa sababu mimi ndo nimeoa kati yenu hapa.
Hilo halina shida. Kikubwa ni uaminifu tu. Lakini kingine nikwambie kitu kimoja kakako. Tunapokaa kuongea mada za wanaume haitaki kuingiza mambo ya wanawake. Au unaniambiaje ndugu yangu?
Mimi naona hizo hela ungezitunza wewe Mpizo.
Yaani hizo fedha azitunze Mpizo huyu ni sawa tu na kupoteza hizo pesa. Kama atatunza Mpizo, mimi sichangi.
Hicho ni kiburi kakako. Na kiburi ni ukosefu wa unyenyekevu. Na ikiwa mtazamo wetu ni wa kiburi, tutashindwa kutumikia wengine vizuri. Mbona unajikweza? Na ulijifunzia wapi? Na si unasema ni Mkristo safi kabisa wewe? Na hata Mtume Paulo alieleza kwenye barua yake na akasema haya: msitende neno lolote kwa kushindana au kwa majivuno, bali na kwa unyenyekevu. Na kila mmoja kati yetu hapa amwone mwenzie ni bora kuliko nafsi yake.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini Mpizo alivyosema mimi ni hifadhi hizo pesa wewe ukakataa?
Sikumaanisha kwa ubaya, ila ni kutokana tu na mapungufu ya kibinadamu. Ile inatokea kutokuaminiana ni kibinadamu.
sasa hizi.
Asalama shehe.
Safi, karibu shemeji.
Mume wangu, nakuomba mara moja.
Tayari kimewaka.
Tayari. Kupika.
Nenda mke yako ameshakufuata. Ndugu yako halina akili. Yeye mwanamke anafuata kama mkia.
Nitakupika hapo.
Hivi wewe umeshindwa kunisubiri nyumbani mpaka unanifuatafuata huko? Nimekwambia sirudi. Au hivi vimiguu vinakuwashawasha hivi?
Lakini muda umeenda sana saa hizi.
Umeenda wapi? Nenda nyumbani. Nenda nyumbani nimekwambia.
We kakaku, siendi, tunaenda wote.
Wewe, nenda nyumbani.
Kakaku, tunaenda, tuondoke.
Niache nimekwambia. Wewe. Wewe. Nenda nyumbani.
Siendi na tunaondoka wote.
Nenda nyumbani nimekwambia.
Twende.
Nimekwambia niache afu.
Kakaku, nini tatizo?
Nini sasa kakako unagombana mtoto wa kike saa hizi usiku?
Alafu nyinyi mnamfanya mume wangu anachelewa kurudi nyumbani, si ndio?
Ona sasa unavyotuaibisha.
Shemeji, nendeni nyumbani. Kakaku, mchukue shemeji muende nyumbani bwana. Shemeji, nendeni nyumbani bwana.
Twende nyumbani.
Twende ndio.
Tangulia nenda.
Twende.
Wewe. Wewe kataka. Ametaka mwanamke anaongea kama cherehani.
We Koku, nifungulie basi mlango. Mbona umenifungia mlango? We Koku, Koku, nifungulie basi. Ah.
Sikufunguli na kama humo ndani.
Nimekukosea nini mimi sasa?
Yaani wewe jana umenizalilisha mbele ya marafiki zako, alafu ukaona ni sawa tu na msamaha hujaniomba. Sasa sikufunguli na ukae humo ndani. Wewe si jeuri wewe.
Nimekwambia nifungulie mlango Koku. Oya Koku, nifungulie basi mlango. Ah. Koku, nikitoka huko nje tutakosana ujue. Nifungulie mlango. Nifungulie basi. Nifungulie nimekwambia. Wewe fungua basi.
Sasa unapiga huo mlango umekosea nini? Ukiuvunja je hapo?
Alafu ujue sitaki hizo masiala zako. Ujue moto ukitokea hapa mimi umenihatarisha maisha yangu. Naweza nikafa huko. Nifungulie basi.
Sawa mume wangu, nakufungulia. Ila ngoja kwanza niende kisimani nikachote maji, nimalize kuosha vyombo vyangu, nikupikie mume wangu ule ushibe, ndo nakufungulia, sawa?
Alafu hizo unazoleta ni dharau hizo. Hizo ni dharau kabisa za wazi wazi Koku. Ah, nifungulie.
Haya mume wangu, narudi sasa hivi kufungulia, sawa?
Kwa hiyo umesikia mimi hapa nimekuuliza unarudi saa ngapi? Ah, nifungulie.
Bye mume wangu.
Koku, nifungulie basi. Yaani wanawake wengine sijui. Koku. Koku. Hapo we Koku, we Koku.
Awe Koku mama. Koku mama. Mama Koku, Koku mama. Koku mama. Kuya mama we. Mama we, Koku mama. Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda.
Afadhali nimekuona peke yako wewe kiroboto.
Wivu ndo mapenzi mwenzenu
Eti umeniita nini wewe? Hebu rudia tena nikuoneshe kazi.
Kiroboto. Alafu mimi huwa sisingiziwi, nikisingiziwa nafanya kweli. Wewe si umeniambia mimi natoka na mume wako. Sasa nitafanya juu chini kumshawishi mume wako ili niwe naye. Alafu nione mapembe yako.
Aha, subiri dakika moja.
usiote mapembe yafiche, mimi ndo nayajua. Mama, mapenzi hayana siri. Mama, mapenzi yanahitaji ujasiri. Koku mama,
Nye vipi nyinyi? Eh? Nye vipi? Mnagombana nini sasa? Shemeji tatizo nini? Eh?
Na tena nikikukuta na mume wangu, yani usiku leo ni siku ya mimi.
Mnakaa mnagombana na wanaume. Shemeji, hebu nenda nyumbani bwana. Naye vipi tatizo? Tatizo nini? Muangalie kwanza. Mmekosa kazi ya kufanya. Yaani nguvu zenu kwa nini msinge kutumia mashambani huko?
Nipishe kwa nitoka.
Alafu na wewe siku nyingine ukitukuta wanawake tunagombana usipende kuingilia. Mwangalie kwenda huko na wewe.
Hebu toka bwana na hapa. Hebu niache huko na wewe. Kiangalie kwanza.
Muangalie kwanza.
Kimekonda kikavu.
mama, Koku mama, uye mama we, mama we, Koku mama. Tatizo nini Koku, uishi vituko, kugombana, utagombana na kijiji chote, utagombana na marafiki wote,
Mume wangu.
utagombana na ndugu wote.
Mume wangu nisharudi tayari. Mume wangu. Mume wangu. Umenikalia kimya. Najua sana kama unanisikia. Yaani leo utalala, utaamka. Utalala, utaamka. Afu tuone. Mimi na nani jeuri? Ndio umesusa. Unajua Yote mfukoni mume wangu. Fanya subiri nioshe vyombo, nikupikie mume wangu, ule ushibe, tulale tena. Sawa? Mume wangu. Mume wangu.
Nini sasa unakimbia? Njoo sikupigi wewe.
Natamani nikupige ila mwanamke apigwi. Ndo mila zetu za nchi yetu, mwanamke apigwi. Natamani nikuache ila upendo umezidi. Nakupenda Koku ila mambo yako yamezidi sipidi. Kila siku kesi zako twakimbizana.
Tulia, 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 tulia.
Mzee, acha nimwadhibu huyu mzee.
Nakwambia utulie. Mtoto wa kiume lazima uwe na roho ya kiume, usiwe na roho hiyo.
Mzee, acha nimwadhibu huyu. Wewe umjui huyu mwanamke msumbufu sana huyu mwanamke huyu.
Hata kama msumbufu. Kwanza mtoto wa kiume apigi wanawake. Hebu tupa kwanza fimbo. Tupa fimbo. Ehe, sasa nakwambiaje? Mchezo wa kupiga piga wanawake sio tabia nzuri. Na wewe mtoto wa Nzelie Mbile na kujua pale kwako. Kwa hiyo nachokwambia baadaye jioni uje nyumbani. Sio tabia mzuri. Hii tabia ya kupiga piga wanawake mnatukashifu sisi wanamume, mnatuharibu maji. Nyinyi watoto wa siku hizi mnakuwa wauni sana wa kupiga piga wanawake, mtakuwa mkai na wanawake. Kwa hiyo nakwambia ukitokea hapa msifanye tena hii tabia ya kupigana pigana. Siipendi. Mtoto wa mtu apigi wanawake. Mtoto wa mtu ni sifa, sio sifa ya kujisifu mimi fulani najua kupiga, sio wanamume. Njoo jioni nyumbani.
Kwa ndugu yangu Memba, hiki ndio kilichotokea kule kisimani.
Unajua nini mwanangu? Kuna wakati kwenye dunia unaweza kumuona mwanamke ni mpumbavu sana, mkorofi mno yani. Kumbe ni ile hali tu jamaa kumsikiliza. Na siku zote mwanamke anapenda umsikilize na kumjali. Ukimtimizia yote hayo, atakupa yote aliyobeba moyoni.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Koku anafaidi sana kwa kakako, inafikia hatua mpaka anagombana mabarabarani.
Kugombana kisa mapenzi huletwa na hisia za wivu na matendo, na hivyo mara nyingi huleta sintofahamu kwa baina ya watu. Na kuhusu swala la Koku, mimi nadhani utoto bado unamsumbua, na kakako mwenyewe kashinda kuwa mwalimu mzuri kwake.
Basi ana mtihani. Ila nikwambie kitu. Muda huu tufanye mambo yetu. Unajua jamaa linakuja kama linanyata-nyata kwa sababu tunajua anajua muda wote tunamuongelea. Unaweza kukuta tu amefika tu ghafla kama chafi hapa.
Sema ndo hivyo, we unaonekana mwoga, yaani unapenda ubondia lakini unaogopa kupigwa za uso zile. Ambakati nini eh?
Acha maneno yako bwana. Sasa neno lako lina maana gani? Hebu acha habari zako bwana.
Twende nyumbani kaulale.
Sasa sikia, kuwa makini sana hapa.
Fresh.
Usije watoto wazuri wanakuja wanaanza kutoa vitu bure.
Ah, mimi siwezi kutoa bwana. Tumepambana wote hapa.
Nashukuru sana kwa ujio wako wa kufika hapa, kwa kuwa nilikuita uje nyumbani, kwa kuwa nilikuwa naona ajabu sana nyinyi barabarani mnakimbizana na yule mwanamke. Tatizo lako hasa ni nini na yule mke?
Sisi hatuna tatizo, ila tu kinachonichosha kwa mke wangu mpaka tunafikia hali ya kufukuzana, yani anakuwa ni mkorofi. Yani yule mke wangu ni mkorofi sana, jeuri, asikii. Yani yeye kila ninapoenda anataka anifuate fuate. Kwa hiyo mimi naona tu afadhali nimkimbize, nimcharaze hata viboko viwili vitatu ili tu aweze kunielewa.
Sasa wewe hata kama utafikia kumchapa, uone kama unatia aibu kama mtoto wa kiume unapokaa barabarani kukimbizana kimbizana, alafu unatia aibu, watu wanakuona, Huoni kama sio kitendo kizuri sana kwa wewe mtoto wa kiume?
Ni kweli, lakini yule mwanamke anakera. Mimi najaribu sana kumfundisha vitu vingi ili awe kwenye mstari, lakini hasikii. Inafika wakati mimi hadi najuta kwa nini niliamua kumuoa na kuishi naye yule mwanamke.
Unajuta kwani ulilazimishwa kuoa yule mke?
Mimi nakumbuka.
Kakaku. Kakaku. Kakaku.
We Koku, usiku wote huu? We Koku, unachotaka kunitafutia mimi ni matatizo ujue. Mimi nilishakwambia muda wa kukuoa ukifika, mimi mwenyewe nitakufuata kwenu, nifate utaratibu wa kukuoa. Sio kama hivi unavyotaka wewe. Nini sasa usiku wote huu?
Sio hivyo kakaku. Mimi mama mdogo amenifukuza.
Amekufukuza?
Ndio.
Hata kama Koku, kwani wewe huna ndugu zako wengine huko kina shangazi, wajomba, mpaka uje huku? Wewe unafikiri mama mdogo wako akijua kwamba umelala hapa unafikiri atanifikiriaje? Eh? Hasa sikia nikwambie. Mimi niko lazi nikupeleke kwa mama mdogo wako nikakuombee msamaha usiku huu huu. Sitaki matatizo mimi. Ngoja niweke koroboi ndani.
Kakaku.
Nini?
Mimi kwa mama mdogo siendi sasa hivi.
Wewe una wazimu wewe. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuja kulala huko. Sasa sikia. Humu ndani unalala leo tu. Kesho mguu wangu wako mpaka kwa mama mdogo wako. Wewe una wazimu wewe mwanamke. Yaani wewe moja kwa moja tu unanyosha huku ndani.
Sasa sina nimefika.
Unaingia ingia kama kwako. Yaani wewe mwanamke, subiri kwanza nianze kuingia mwenye nyumba yangu, unaanza kubishana tena.
Bwana sasa tunaanza bwana, sina nimefika.
Wivu ndo mapenzi mwenzenu minakonda. Nga, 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 nga. Aye moyo, aye moyo nalila kokue. Ni mwanamke wa pekee, moyo wangu umekuchagua. Tena mlimbwende kupika chakula vizuri unajua. Ndugu zangu wapende hata kama watakuzingua.
Ungeanza kwenda wewe bwana, wewe si mdogo wako.
Mimi aku hata siendi. Akinipiga je?
Sasa atakupigaje? Wewe nenda afu mimi ndo nakuja. Sasa hivi mimi naenda, wewe unafikiri itakuwaje?
Siendi. Wewe si mwanaume? Nenda bwana.
Koku mama, punguza visa.
Ahe koko mama.
Awe koku mama, koku mama,
Ahe, ahe, ahe koko mama. Ahe koko mama.
mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we.
Ahe, ahe, ahe koko mama.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Shikamoo. Mara habari za nyumbani.
Ah, nzuri tu.
Habari za siku.
Nzuri, Mungu anasaidia.
Uonekani?
Mi nipo, sema tu naishia kule kule mabondeni kwetu, siji huku juu mara kwa mara.
Ah. Karibu.
Mimi hapa nimekuja tu kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi? Karibu.
Jana Koku alikuja nyumbani kwangu usiku. Nilimshawishi sana kwamba arudi, lakini alikataa. Alisema kwamba umempiga sana.
Nimempiga mimi Koku?
Ndo alivyoniambia. Kwa Kwa nikaona tu alale kwangu, alafu asubuhi nije tuzungumze.
Hivyo kijana, una akili timamu kweli wewe? Nauza una akili timamu? Mlale huku mpaka asubuhi. Sasa mara yenu tena asubuhi je kuzungumza. Una akili timamu kweli wewe kijana? Uje uzungumze naye nakuuliza.
Lakini mimi sikufanya kwa nia mbaya, mimi nilimshauri arudi, yeye mwenyewe ndo alikataa.
Usiniambie lakini namtaka mwanangu.
Yeye ndo alikataa.
Namtaka nilikwambia namtaka mwanangu mwanangu.
Mwenyewe.
Usiniambie alikataa.
Yeye mwenyewe alikataa kweli.
Wewe kijana, usiniletee kijana, namtaka mwanangu. Wewe kijana wewe.
Mama mdogo, shikamoo.
Mwanangu shikamoo. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Naambia ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Umekuwa bubu eh? Unajua kusema kidogo.
Mama mdogo.
Ulikuwa bubu. Jana umelala wapi? Jana umelala. Unaniambia umelala wapi?
Mama mdogo, mama mdogo.
Umelala wapi?
Mama mdogo subiri.
Umeanza malaya eh? Umeanza lakini nini? Wewe una kitu kulala kwa mwanaume kweli? Wewe na kijana wewe.
Mama mdogo.
Mimi ni mshauri, mimi kwako nilikwambia nini mimi?
Ulishauri. Nakwambia unamwona wewe binti. Kwanza sasa hivi huyu binti haume wa kwako, hafi wa kwako. Na akipo unatafuna nyama nakwambia haya. Haya.
Mama mdogo.
Mamdogo ni madogo huko kweli kweli. Washenzi wakubwa nyinyi. Eti madogo. Watu wa tabia kama ni mtoto mdogo na mambo ya malaya. Watu yaani unaenda kwa mtoto una akili kweli wewe? Yaani mtoto si yuko yaani nakwambia nyumbani hapa usirudi. Nyumba yangu ishe yaani usirudi kabisa usirudi hapa nyumbani nakwambia. Yaani mtoto si yaani mtoto kaniuzi yaani leo kameniharibia siku bana mpumbavu mkubwa yule. Ndio malaya mtoto mdogo ndio malaya.
Kakaku, amka kushakucha tayari. Kakaku, amka kushakucha tayari. Kakaku, we kakaku, wewe amka, kumesha kucha. Amka, kumekucha. Wewe unarudi tena kulala? Mimi nakuamsha wewe kakaku. Wewe amka, kushakucha jamani. Tunakuamsha usikii? Nikuoneshe.
Mke wangu, huwa unaniamsha kistaarabu, basi utakuja kuniua wewe mwanamke. Wewe mwenyewe unajua mimi, wewe unanitegemea, alafu nije kufa kwa mshtuko kweli?
Usiniambie kama hivyo. Nimeanza kukuamsha toka muda mrefu na kutikisa tu kama gunia, hata mtu unainuka unalala, unainuka unalala. Yaani wewe ukiamshwa tabu, usipoamshwa tabu, lipi jema kwako?
Mimi sijasema umekosea, nimesema tu wewe unaniamsha kwa ustaarabu. Haya, asante. Kwanza maji mpaka mimi anaingia sikioni.
Sasa fumbua macho hayo.
Lakini tu watu duniani tumekuja na kupumzika.
Sasa unaingia kwenye maji.
Sio maji yenyewe unaweka hapo ili nimwagie. Unacheka cheka nini sasa?
Wewe mdekeze tule mwanamke yule. Mwanamke umeoa lakini bado unachota maji wewe. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, atakusumbua yule.
Mimi mke wangu wewe anakuhusu nini? Au mimi kufanya kazi ambazo wewe unaona ni za kike, au mimi kumsaidia mke wangu, wewe inakukera chochote?
Sio ugomvi, ila nikwambie kitu cha msingi. Mwanamke anatakiwa kusaidiwa katika shughuli maalum, ikiwa anaumwa au amesafiri Au akiwa mjamzito. Sio hivi mdoto anachochota maji mtoto wa kiume.
Sikia nikwambie wewe. Mimi kumsaidia mke wangu haijalishi yuko katika hali gani. Mimi nitamsaidia tu. Awe mgonjwa, awe wa afya, awe kasafiri, mimi nitamsaidia kutokana na imani yangu inavyonituma. Alafu sikia nikwambie kitu. Wewe hujui la ambazo mimi nazipata kwa mke wangu. Laiti kama ungezijua wewe ndio ungetambua kwamba mbavu zangu ziling'olewa kihalali kumuumba yeye. Pumbavu wewe.
Ni maneno ya kijinga tu hayo.
Wewe mbona huoi?
Mwangalie.
Shika huko.
Hebu toka hapo.
Sioa na wewe sasa.
Kubwa jinga hili. Mtoto wa kiume unalegeza, mtoto wa kiume unalegeza. Mtoto wa kiume unatakiwa ukaze.
Ah. Kumbe mimi mkulima mke wangu.
Naona umewahi.
Ah, na njaa inaponiuma.
Nini sasa?
Hiyo ni dalili ya uchoyo hiyo.
Sio uchoyo, hiyo ni tabia mbaya. Ndio mamako alivyokufunza hivyo.
Sasa masuala ya mama yangu yametoka wapi hapo? Yametoka wapi?
Nisikilize mume wangu. Yaani inatakiwa unawe kwanza ndio ule, kwa sababu sijui uko ulipotoka umeshika vingapi na umefanya nini. Unakuja kuja, je, tukipata maradhi mume wangu? Unataka anza kunipa mimi heka heka hapa sasa nianze kuhangaika mara hospitali mara wapi? Sitaki.
Sasa mimi nimetoka kisimani nimenawa huko huko.
Huo ni uchafu. Tena uchafu ule kubuu. Muangalie pale. Subiri nikuwekee maji unawe.
Mimi wenyewe sema basi tu kwa sababu njaa inaniuma. Mimi nisingekula kabisa hii mihogo. Mihogo ya masimango masimango. Mtu unanifengenya kisa umepika wewe.
Sio hivyo mume wangu. Mimi najali afya yako sana.
Sawa, mimi njaa inaniuma bana. Kwa kabisa kwa unanipiga mimi kwenye mishipa ya damu hapa kabisa. Unaona kabisa hapa mishipa ya damu ipo hii. Ikipasuka.
Haya, pole mume wangu. Usikasirike sawa eh?
Unaniangalia hata kwa kunipiga, basi ungenipiga hata hapa kwenye goti hapa. Hivyo ndo ilivyokuwa. Mama mdogo wake akaamua kuniachia niishi naye kwa mpaka leo niko naye.
Ndio hivyo, lazima uishi naye. Kwa wewe mtoto wa kiume unapoishi na mwanamke, wewe inabidi uwe mpole. Wanawake wengine wanakuwa na tabia ya kukupima wewe imani yako ipoje. Kupenda, usisikie kupenda barabarani tu au kupenda unatembea naye barabarani tu. Kupenda penda kwanza ndani. Mwanamke anapendezwa na vitu vidogo vidogo tu, sio vitu vikubwa sana kwake. Hata ukitembea huku umepata mafuta unamletea, ukitembea huku umepata ndazi, hata umeweka mfukoni, ukifika pale ukiingiza mfukoni, ukitoa, yeye kwake amani. Utakuta mwanamke ananenepa tu. Kwa mfano kama mimi babu yako, mpaka sasa hivi hujanisikia mtu nimekwenda kwa mtu kupeleka vineno vineno vya mke, inakuwa sio tabia nzuri. Mke na mume wanakaa ndani wanaongea, hata kama kitu kimekuuzi. Na ndio maana mtoto wa kiume anakuwa na hiki hapa hiki, mwanamke ana, kwa kuwa hiyo ni imani. Na ndo hata wewe ya kitu kimekuuzi kwa mkeo, usitoke kwenda kumwambia mtu wote. Kaa ndani na mkeo, muulize, mtaelewana, mtayamaliza. Ndo mke na mume wanavyoishi, utakuta miaka inaenda. Kwa hiyo mjukuu wangu, ukiyachukua hayo, ushakuwa mtu mwenye busara sana, na hata dunia itakuthamini wewe ni mtu mwenye hekima, na ndo maisha wanavyoishi ndani ya nyumba. Kwa hiyo mtoto wa kiume uwe na imani ya kiume, hata kama mwanamke amekuuzi, inabidi urudi nyumbani umuulize, Hata kama wewe una machukivu marefu, inabidi uwe mvumilivu kidogo uweze kuishi na mke. Na kama utakuwa unaishi ambavyo kama hivyo unavyochukulia sheria mkononi, maana kupiga ni sheria mkononi. Kwa hiyo hakuna sababu, unaweza kwenda kwa mzee baada ya mimi, unaweza kwenda kwa mzee mwingine ukatoa shida yako akakwambia maneno ya kibinadamu. Sio tabia nzuri kupiga piga wanawake. Usione watu wanaishi miaka 10, 15, 20 hakuna wasiogombana, lakini mbona uyaoni nje? Kwa hiyo sipendi hiyo tabia ya kupiga wanawake barabarani. Umeniambia anakufatafata anafanyeje, pale tu unachelewa yule pale ungebanisha tu mimba ndwe, basi tayari ungemwona ametulia yule mwanamke. Lakini kama hujafanya hivyo, rafiki yangu, itakuwa wewe kamba mkononi. Ukifanya hivyo utata wote umeisha, akufati tena na wala uoni shida. Yeye atakuwa anabaki nyumbani, wewe unahangaika na maisha, unaleta riziki nyumbani, na ndo wanamume.
Sawa sawa,
Umenielewa?
nimekuelewa.
Basi wewe usiogope hata kwenda kwenye miti miti hivi kidogo, kwenye vitabu vitabu hivi kidogo, ukapata vijikombe ajimwagie, alau kama siku mbili tatu tumuone mama kabadilika.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanyia kazi hayo yote ulioniambia. Nashukuru sana kwa ushauri. Haya, utaniagia kwa bibi.
Haya, asante, zimefika.
Mimi acha niende. Ah, sawa. Sasa mama, yani leo ndo natumaini ile siku imefika sasa, ile siku ya mimi kukamata pesa. Hiyo pesa ya shamba ipo, lakini mama, tuende mapema kabisa sasa hivi.
Pesa ipo, lakini mimi sihitaji shamba.
Unahitaji nini tena jamani? Mbona unakuwa kigeugeu wewe mwanamke?
Mimi nina shida na wewe. Shida yangu ni wewe hapa.
Subiri kwanza mama. Shida yangu mimi kivipi?
Sikiliza, nimepita kwenye hichi kijiji sijaona mwanaume kama wewe. Yaani wewe ndo chaguo langu.
Mimi
Wewe.
ni jambo zuri, lakini sasa naweza nikasema umechelewa. Mimi ni mume wa mtu, mimi naishi na mwanamke. Alafu isitoshe mke wangu mimi ni mtata. Hivi akipita hapa atuone au mtu yoyote amvujishie tu siri hata thumni, hapa patachimbika hapa. Si unanielewa?
Lakini kakako, wewe ni mwanaume, unamwogopaje mwanamke?
Mimi sitaki dada, namuheshimu mke wangu.
Kakako, naomba nisikilize.
Naomba uniache basi, naomba unielewe. Si umenisikia? Sitaki unishike. Unahitaji shamba, hutaki.
Nakuhitaji wewe.
Haya, basi kama unanihitaji mimi, dada asante. Baki hapa na mijani yako, simama, tafuta dalali mwingine unayemjua.
Lakini
Ne kupika chakula vizuri unajua, ndugu zangu wapende hata kama watakuzingua. Usiote mapembe yafiche, mimi ndo nayajua. Mama, mapenzi hayana siri.
Ehe, rudi huko kulipokuwa.
Hivyo mwanamke una akili kweli? Yaani mimi nirudi tena huku kisa nini?
Kisa nini ukijui? Usinifanye mimi mjinga. Huko ulikuwa na nani?
Wewe ndio unayejua. Wewe kwani unajua huku mimi nilikuwa na nani? Mimi huku nilikuwa kazini.
Alafu mimi sio mtoto mdogo. Unarudi au hurudi? Nimepata taarifa zako kuna mtu ulikuwa unasimama naye. Alafu usinichanganye, nitakuchinjia sasa hivi.
Mimi msimamo wangu ni kwenda huku, naenda nyumbani. Kwa kama wewe unataka kurudi huku, nenda.
Kakaku. Usiniletee ujinga unajua kakaku. Twende huko ulipotoka.
Sasa mimi naendaje huku wakati mimi nimetoka huku kazini, sasa hivi naenda nyumbani kupumzika, unaniambia niende huku. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kazi ya kwenda huku, kurudi huku, nikikutana na mtu wa huku ananiambia nirudi huku, niende huku. Mimi nakuwa nani sasa? Mimi naenda nyumbani kupumzika. Kwa hiyo wewe kama unaenda huku, we nenda. Wewe si unaenda huku, we nenda, mimi naenda huku nyumbani.
Yaani nataka nimjue huyo msichana jinsi alivyofanania. Nataka nimjue kabisa, yaani usilete upuuzi. Umenielewa wewe?
Haya, nenda kamchukue sasa. Njoo naye nyumbani ili nimuoe kabisa, muwe wawili.
Mbona Fanya mjanja sana wewe.
Utagombana na marafiki wote,
Nenda, anakusubiri wewe, nenda.
utagombana na ndugu wote. Koku, mbona nikikufundisha unasema umeelewa? Unanidhalilisha kwa ndugu, unatia doa. Maneno ya kuambiwa changanya na yako, fanyia kazi, usikurupuke bule, utapata kesi. Natamani nikupige ila mwanamke apigwi, ndo mila zetu za nchi yetu, mwanamke apigwi. Natamani nikuache ila upendo umezidi, nakupenda Koku ila mambo yako yamezidi sipidi. Kila siku kesi zako twakimbizana, kila siku vita yako ni kupigana. Koku mama, Koku mama, unachokifanya ni kuumiza moyo wangu, unayoyafanya ni kuvunja moyo wangu, unachokifanya ni kuumiza moyo wangu, unayoyafanya ni kuvunja moyo wangu, ila bado nakupenda. Nakupenda mama. Koku wewe, Koku wewe, Koku wewe, pamoja na visa nakupenda. Koku wewe, Koku wewe, Koku wewe, na vituko vyako